Anaweza.
Yale nisiyoweza Bwana ayaweza.
Yale yamenishinda nimemwambia na amefanya.
Yale nisiyoweza Bwana ayaweza.
Yale yamenishinda nimemwambia nimemuona.
Yale nisiyoweza Bwana ayaweza.
Haleluya, haleluya, haleluya kwa Mungu. Tamani sana tuweze kuingia kipindi kingine tuweze kusikia Injili ya Yesu Kristo kutoka kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu, the book of Luke. The book of Luke, chapter 18. Chapter 18, the book of Luke, from verse 35. Chapter 13, chapter 18, the book of Luke, from verse 35 to verse 43. The book of Luke, chapter 18. Let us hear the message of Jesus, because I say, and I always say that Jesus gives me his message each and every day to preach. Amen.
Amen.
It is God who gives me his message to his people. Amen.
Amen.
Siwezi nikayafanya kwa mawazo yangu haya. Yesu hunipa ujumbe kwa watu wake kila siku, sababu yeye ndiye hunifundisha Biblia hii. Amen.
Amen.
Yesu ndiye hunifundisha, yeye ndiye hunipa ujumbe kila siku kwa watu wake. Yangu ni mimi ni mtumwa tu wa Yesu Kristo. Yangu ni kusikia sauti yake. Kile Yesu anatamani kufundisha watu wake siku ya leo ni kutoka kwenye hicho kitabu cha Luka Mtakatifu kifungu cha 18. Amen.
Amen.
Kuanzia mstari wa 35 mpaka mstari wa 43. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yote ni kuhusu nguvu za Mungu, miujiza zake na ishara alizokuwa anaifanya hapa chini ya jua na ambayo anafanya hata leo hii kupitia kwa watu wake, vyombo ambavyo anaokota kwenye tope, anasafisha, anajitolea, anakaa ndani yake. Amen.
Amen.
Ni miujiza na ishara za Yesu Kristo ambazo hata leo hii anaifanya mwenyewe kupitia kwa watu ambao anawateua mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Sio watu wala mtu akiokota vyuma, sio kawaida kwa nguvu za mwanadamu, hawezi hayo. Amen.
Amen.
Mungu ndani ya mtu ndio Yesu anamtumia mwanadamu mwili aweze kufanya miujiza na ishara hapa ulimwenguni. Amen.
Amen.
Let us read from the book of from verse 1. Chapter 18, the book of Luke. Chapter 18, the book of Luke, from verse 35 to verse 43. Amen.
Amen.
Then it happened, as he was coming near Jericho, that a certain blind man sat by the road begging. And hearing a multitude passing by, he asked what it meant. So they told him that Jesus of Nazareth was passing by. And he cried out, saying, "Jesus, Son of David, have mercy on me." Then those who went before warned him that he should be quiet. But he cried out all the more, "Son of David, have mercy on me." So Jesus stood still and commanded him to be brought to him. And commanded him to be brought to him. And when he And came near, he asked him, saying, "What do you want me to do for you?" So he said, "Lord, that I may receive my sight." Then Jesus said to him, "Receive your sight, your faith has made you well." And immediately he received his sight and followed him, glorifying God. And all the people, when they saw it, gave praise to God. Amen.
Amen.
It's all about Jesus and his powers here on earth. Amen. Sababu nguvu za Mungu akiwa hapa chini ndio wanasema ya kwamba Yesu alikuwa anafanya ishara na miujiza kwa watu wake. Haleluya.
Amen.
Je, wamwamini Mungu kiwango gani ambapo unaweza ukalilia Mungu kama huyu mtu ambaye alikuwa kipofu, ambaye alikuwa ana macho, na yeye aliposikia ya kwamba kunaye makelele akauliza, kwani kuna nini? Amen. Akaambiwa vizuri sana ya kwamba sikia, Yesu wa Nazareti yuapita hapa. Amen.
Amen.
Hapo hapo hakungojea asikie, hakungojea ambiwa amekukaribia ama hajakukaribia. Alisema kwa sauti kubwa, amen.
Amen.
Jamani, akapiga kelele kwa sauti kubwa, amen.
Amen.
Akasema hivi, Yesu mwana wa Daudi. Amen.
Amen.
Yesu akasikia. Aliposema vile mara ya kwanza, akaambiwa nyamaza. Wewe nani ambaye anakunyamazisha wakati ambapo unasikia Yesu yuko kwenye madhabahu mazuri na unatamani haya madhabahu ya kufungue na unayasikia na unasikia Injili na unaiamini, lakini unamwambia mtu mwingine anakuambia usijaribu kwenda huko, kuna majini na kuna mashetani. Ukweli ni kwamba Yesu yuko hapa na anaponya na anafungua.
Amen.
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 Mwingine akaambiwa mahali hiyo kanisa iko na majini. Amen.
Amen.
Nikasema ikiwa kweli kabisa mimi nyumbani hata niko na majini, je, hii kanisa itaitwaje? Si iko na makubwa, sababu ukishinda mchawi, mchawi atasema nini? Wewe ukifikiri wewe ikishinda mchawi wa kwako akikuroga na urogeki atasema nini? Amen.
Amen.
Si Yesu anasema hivi, ikiwa mimi niliitwa hilo jina na ni kweli kabisa, kule nyumbani inajulikana nilikuwa na majini. Amen.
Amen.
Sababu wachawi wameniroga, nimewashinda, ninawatokea, na nikiwatokea huyo mtu atasema nini? Si atasema wewe ni jini. Amen.
Amen.
Mimi hata wakisema hivyo mimi nawaambianga acha hata hivyo. Sio majini tu. Mimi mwenyewe ndio jini na huwa nakuja. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu gani? Ukitokea mchawi mara ya kwanza, umtokee tena mara ya pili, wewe unafikiri atakuita wewe ni ule mtu ambaye alikuwa anajua jirani? Hapana, atasema wewe ni jini. Unawezaje tokea mtu na analala kwako ni mchawi? Na hata kama sio mchawi, mimi husema ya kwamba jamani, nitakuja tu. Amen.
Amen.
Ukiroga mwana madhabahu anasema ya kwamba nitakuja huko. Kwani atakosa aje kule kuambiwa kwa majini na ambao walikuwa wanamwendea kwa uganga na kwa uchawi wamalizane na yeye huko. Hawampati, walimwendea badala wamuone yeye, nikakuja hapo. Si wakasema yeye kwa hiyo kanisa iko na majini. Ukweli walimwambia hivyo. Na kwamba huyo mama uchunga huyo mama sana. Huyo mama ni mtu. Amen.
Amen.
Sababu Yesu Kristo yuko juu ya vyote. Haleluya.
Amen.
Na hapa ndipo akasema ya kwamba sikia, kipofu ambaye alikosa macho akasikia kelele. Amen.
Amen.
Na Yesu alikuwa anapita kuelekea kule Yeriko, na hapo hapo akapata ambaye alikuwa a certain man named Zacchaeus. Was no. Amen.
Amen.
Turudie tena. It happened as he was coming near Jericho that a certain man, blind man, a certain blind man sat by the road begging. Amen.
Amen.
Alikuwa ni omba omba wa barabara kwa sababu ana macho. Amen.
Amen.
Alikuwa ni omba omba, ana macho, ana chochote, hawezi akaenda kufanya kazi. Amen. Na hapa hajui jinsi ya kuishi,
Amen.
Yesu wa Nazareti yuapita hapa sasa hivi. Hiyo kelele unasikia ni watu ambao wanamshangilia Yesu, wanapata Yesu Kristo. Na yeye saa hiyo hiyo akasema, akapiga mayowe na kusema ya kwamba Yesu mwana wa Daudi. Amen.
Amen.
Yesu mwana wa Daudi. Akaambiwa nyamaza. Huyu ni Yesu na ni mkubwa na haiti ovyo ovyo. Ambao huwa wanawaambia ya kwamba umesikia injili na unataka kufika pale upone, wache vyuma vyako, na wanakuambia kwamba jamani, usiende huko. Hawana machungu wao, wengi wanaumia. Hao wako na uzima. Amen.
Amen.
Hao hawajalemaa kama wewe, hawatembei na vyuma kama wewe. Hawana katheta kama wewe, unatembea na huo mfuko hapa. Amen.
Amen.
Hawana wazimu kama ndugu yako ako na wazimu na unataka kumfikisha kwenye madhabahu haya. Hawateseki vile unateseka. Hawaumi na kizazi vile unaumia. Hawana infection kwenye kizazi chako, wala hawana kansa ya uzazi, hawana kansa kama ya ngozi kama yako, hawana uvimbe, wako sawa, na wanakuambia usijaribu kwenda huko. Si wewe ndio unaumia, kwani wao? Na kipofu waliposikia ya kwamba Yesu wa Nazareti yapita pale, ambao walikuwa wamekaa wanapita pale, wakamwambia wala asha, nyamaza, wacha kupiga mayowe, wacha kupigia Yesu Kristo makelele. Yesu akasikia sauti ya ule mtu ambaye alikuwa ni kipofu ameketi kando ya barabara akiomba. Amen.
Amen.
Na akawaambia, leteni huyo mtu hapa niliko. Amen.
Amen.
Yesu ana haja na walio wasafi hapa chini ya jua. Ambaye unakataza watu wafike kwenye madhabahu ya Mungu apone. Wewe Yesu ana haja na wewe, kaa ukiwa msafi, wewe uko msafi, wewe haumwi. Hauna kansa, hauna ndoto mbaya, wewe uko sawa. Si uachane na mbaya ako na ndoto mbaya, afikie Yesu ambadilishe, amponye yeye.
Amen.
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 Si wache ambaye kizazi chake kishalaaniwa, watoto wake wote ni walevi, watoto wengine hakuna ndoa, wasichana wanazalia nyumbani na vijana wanao wasichana wakifukuza. Siwache huyo mtu anajua ule uchungu ako nao watoto wake na amelea vizuri, ajui kilichofanyika, lakini anachojua anaumia ule mzazi. Siwache huyo mzazi afike mahali Yesu yuko, alafu watoto wake afunguliwe, wafunguliwe na watoto wake wafunguliwe na kizazi chake kipone. Wacha kukataza watu. Kuna watu wanakataza watu kufika madhabahu mazuri wako. Si haijaanza leo hii, ilikuwako wakati wa Yesu. Amen.
Amen.
Na hapo hapo yule Yesu aliposikia hivyo akaambia hivi, leteni yule mtu hapa ambako niko mimi Kristo. Amen.
Amen.
Toka uliko fika kwenye madhabahu ya Mungu. Amen.
Amen.
Alipoletwa pale Yesu alipokuwa sikia, yule kipofu alipoletwa mahali Yesu alipokuwa, Yesu akamtazama na akamuuliza, je, wataka nikufanyie nini? Ndipo wanasema Yesu Kristo ana masaa na wakati wa kushinda wewe si unajua unaumia. Ukienda kwa Yesu si utamwambia Yesu, niondolee huu uzinzi. Amen.
Amen.
Unajua wewe ndani yako uko na roho ya usherati inakutawala. Miaka na umezeeka tena wewe bado ni mzinzi. Unajua hicho ndicho kifungo chako. Ukifika kwa madhabahu ya Mungu, mwambie Yesu Kristo hivi, Mungu, niondolee hii roho ya uzinzi.
Amen.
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 Ndio anasema jua unachotaka ukifika pale Mungu ako, jua unachotaka. Amen. Basi ukatoka kule nyumbani, unapanda hizo gari zote, unafika mpaka hapa Kitengela, unapanda gari unafika Koroboi, unafika kwenye madhabahu, na ukifika hapa tena haujui mwambie Mungu nini. Jua unachotaka ukienda kwa madhabahu ya Yesu Kristo.
Amen.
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 Kipofu alipokutana na Yesu Kristo, Yesu alimuuliza, je, nikufanyie nini? Akamwambia hivi, kipofu akamjibu Yesu akamwambia, huo mstari wa 41, verse 41, say, what do you want me to do for you? Then the blind man said, Lord, that I may receive my sight. Hakuna kitu kingine huyu mtu alitaka, alitaka aweze kuona tena. Amen.
Amen.
Apokee macho yake tena. Huwa nasema Yesu ni straightforward. Ana kushinda ukimwambia hii na hii, matatizo ni mengi, lakini wewe ukifika mahali yako saa hiyo akuulize wataka nikufanyie nini, utamwambia Mungu ataka kufanyie. Jua unachotaka ukifika madhabahuni pake madhabahu haya. Amen.
Amen.
Ukitoka uliko, jua ukifika kwa madhabahu utamwambia Yesu niponye kazi. Utamwambia Yesu ondoa masikini kwangu. Utamwambia Yesu Kristo nipate mke, nipone kindoa, ndoa yangu ipone, watoto wangu wapone, kizazi changu kipone, ponya mimi kutokana na matatizo yangu ya ndoa. Amen.
Amen.
Ujue unachotamani Yesu Kristo akufanyie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipofu alipomtazama Yesu Kristo akalimjibu moja kwa moja. Yesu aliuliza neno kitu kimoja, wataka nikufanyie nini? Na yeye akajibu, nataka kufunguliwa macho yangu yaone tena, nataka niweze kuona tena. Amen.
Amen.
Sikia vile ni nzuri na ni tamu na iko hai. Haleluya.
Amen.
Natamani niweze kuona tena. Ukifika mahali Yesu Kristo yako, jamani, mwambie Yesu kitu kile ambacho unatamani akufanyie. Amen.
Amen.
Jua unataka nini? Amen.
Amen.
Kwenye madhabahu haya ukifika, jua unatamani Yesu akufanyie nini. Amen. Yesu siku moja nilimwona akiniuliza hili swali. Mtu alitoa dhabihu kwenye madhabahu na ilikuwa ni sacrifice kulingana na huyo mtu, lakini hakuandika mahitaji yake. Amen.
Amen.
Hapo Mungu akaniuliza akipitia zile dhabihu, sababu yeye matoleo yote ni yake. Amen.
Amen.
Yote ni yake. Akipitia yale matoleo akaniuliza, akanipointia, akaniambia hii ni dhabihu, hii ni sacrifice ya mtu, na hajaandika kitu, anataka nimfanyie nini? Amen.
Amen.
Jamani, zilikuwako zingine, zilikuwako kwa bahasha na zimebeba mahitaji, na Yesu alikuwa anafanya na anabadilisha, anaondoa matatizo, anaweka kile ambacho mwanadamu ameitisha, amemwitisha yeye Mungu. Amen.
Amen.
Yeye ndio apitia hizo dhabihu, sio mimi. Hapo hapo kunazo zilikuwa ni fedha na zikuwa zimeandikwa katikati ya dhabihu na sadaka za shukrani na sadaka za kawaida. Hii ilikuwa hapo katikati, lakini Mungu anajua hii mwenye ameleta hii hapa ako na shida, anataka afunguliwe, lakini hajaandika. Sasa Mungu akaniuliza, hii ni dhabihu, hii ni sacrifice, anataka nifanyie nini? Mimi tangu siku hiyo wanaambia watu, unajua ya kwamba unaenda kwa madhabahu umebeba sadaka yako, lakini ndani ya moyo wako unajua ni dhabihu ama ni sacrifice, uko na tatizo, andika. Amen.
Amen.
Itisha bahasha ziko, weka hapo, andika. Usipoandika na hivi mahitaji yako umeyabeba pale, wewe unasema hizo vitu ni fedha kweli, zikifika kwa madhabahu ni makaratasi, ndani hakunanga kitu, inakuwa imebeba ile shida. Amen.
Amen.
Simi uone ni shida imebeba. Amen.
Amen.
Na ndipo usema ya kwamba sacrifice huwa inanena kwa madhabahu yenye nguvu. Amen.
Amen.
Wacha nirudi kwanza kwa maandiko niweze kumaliza, nisije nikachelewesha ibada hizi kama jana. Amen.
Amen.
Akamwambia ya kwamba natamani kuona tena. Amen.
Amen.
Na hapo hapo Yesu Kristo akamjibu. Verse 43. And then Jesus said to him, receive your sight, your faith has made You well. Hallelujah.
Amen.
Your faith has made you. Imani yako imekuponya. Wamwamini Mungu kiwango gani madhabahuni pake? Wamwamini Mungu kiwango gani mahali yupo ambapo ukimuitisha atakupa. Yesu akamwambia yule mtu ya kwamba pokea macho yako mara tena, kwa sababu imani yako imekuponya enyewe. Wanasema jamani, kila wakati amini Mungu, amini Mungu tu.
Amen.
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 Amini Mungu kwa yale ambayo hujayaona na yale ambayo hujayaona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amini Mungu tu mahali kwa madhabahu yake, mahali hapo. Inua kiwango chako cha imani tu. Mimi wanasema hivyo kila wakati. Amen.
Amen.
Ukifika kwenye madhabahu haya jamani, sio wewe mara tena. Amini Mungu tu. Amen.
Amen.
Huyu ambaye alikuwa ni kipofu alikuwa ameamini ya kwamba Yesu Kristo akimfikia atamponya, atamrejeshea macho yake mara tena. Amen.
Amen.
Hivyo hata akipiga makelele na Yesu kumsikia na kusema ya kwamba jamani aletwe, yeye alikuwa anajua mimi ule mtu akinisikia na anifikie tu nitakuwa sawa, macho yangu itarudi mara tena.
Amen.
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 Hapo hapo Yesu Kristo akamuuliza na akamwambia, pokea macho yako mara tena, ona tena kwa sababu ya imani yako. Imani, imani.
Amen.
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 Wamwamini Mungu kiwango gani mtu madhabahuni pake? Wamwamini Mungu kiwango gani madhabahuni pake ambayo unaweza enda na kumwambia Mungu, Mungu nipe kazi, na uende zako, uende kazini moja kwa moja. Mungu anajua imani yako na ataipima tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikasema ya kwamba sikia, sio wewe wa kwanza kuamini. Nimemwamini, nimemwona mimi. Amen.
Amen.
Niliyekuwa na magonjwa niliamini Yesu Kristo na nikaona.
Amen.
Pali yako sio popote pale. Ndio watu wanapitia mapito makali na kusema ya kwamba jamani, tangia utotoni wameamini Mungu, wamesikia, wameishi wakiambia kwamba hakuna kwenda kwa wachawi, hakuna kwenda kwa waganga, kuna kwenda kanisani na kuna kumngojea Mungu. Lakini tangia uzaliwe sasa umefika miaka 50, umefika miaka 60, unaamini huyo Mungu, unaenda kanisani kweli kabisa, kanisa ni nzuri kabisa. Amen.
Amen.
Lakini unameza dawa kila asubuhi, unazipanga kwa meza vizuri sana, unakula dawa kama chakula. Nikasema ya kwamba injili ya Yesu Kristo, amen, vile inapingwa ndivyo inapenya.
Amen. Amen.
Amen. Ni roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kitu cha mwanadamu, akipindwi ni cha Mungu mwenyewe. Hii. Amen.
Amen.
Iko hai, inabadilisha, inaponya yenyewe. Haleluya.
Amen.
Iko hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeamini Mungu kiwango gani kwenye madhabahu yako? Pali yuko, sababu Yesu Kristo akae popote. Mimi husema hiyo kila saa. Amen.
Amen.
Akae popote pale, na Mungu anene na mtu yeyote yule. Yeye ndiye anajitolea ambaye atanena na yeye mwenyewe kwa mapenzi yake. Amen.
Amen.
Vile atakavyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema ya kwamba unaweza ukamwona mtu ni mdogo ama ni mtoto mdogo, lakini Mungu ameweka chema chake ndani ya yule mtoto. Amen.
Amen.
Yule mtoto anaweza akanena na mtu, ndio anaweza akakwambia vitu na ni mdogo hivi. Kwani Mungu ameweka chema chake ndani yake.
Amen.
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 Mungu ndio mteua ampendaye yeye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na yeye ndiye unena na mtu yule ambaye anampenda na anamteua mwenyewe.
Amen.
Anawafunulia siri zake awapendao yeye.
Amen.
Jinsi apendavyo.
Amen.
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 Wengine anafunulia kwa viwango tu, wengine kwa upole, wengine kwa haraka. Si yeye ni Mungu ndiye anayechagua.
Amen.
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 Wewe ukikaa na kusema Mungu aneni na wewe, au aneni na mimi, mimi hata nakuangalia tena nasema ni sawa. Wewe si ubaki hapa. Nikupata ukiwa una crutches, unazunguka kwa hii Nairobi. Nilikuwa natembea Nairobi, nimetamani kufika Nairobi jamani. Kenyatta. Niko na kitu nataka kufanya hospitalini. Mara tatu. Kiko ndani yangu.
Amen.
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 Hiyo huduma nakumbuka Yesu akiniambia, mwanangu, enda wafikie, sababu ukienda kule Koroboi jamani, wakati nilikuwa Lang'ata, ukienda kule Kitengela jamani, mtoto wangu, itakuwa vigumu kufikia wale watu.
Amen.
Leo hii natamani kufika Kenyatta, Mbagathi, Mama Lucy. Jamani, jamani, natamani sana. Amen.
Amen.
Lakini huduma ya Yesu Kristo ni vile apendavyo. Amen.
Amen.
Nishafanya hiyo huduma, nimeifanya kwa muda. Amen.
Amen.
Tangia mwaka uliopita hata mwaka huu nimeenda hospitalini. Amepona hivyo.
Amen.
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 Na kama mwingine akanipata mahali akaniambia, sikia wewe, wacha kushikashika watu wako na kansa zitakuvaa. Wacha kuombea watu wako na wazimu, utazimu utakuingia. Kuna mwingine pasta fulani amekuwa wazimu. Ndugu yangu, mimi naweza nikatoa wazimu kwa mtu na nikakuvalisha na ukakuwa wazimu, na hata haitachukua masaa, utakimbia bila nguo. Mimi tu. Amen.
Amen.
Hawajui. Amen.
Amen.
Hawakujua. Na ndio sema kama haujui usije ukapinga na haujui.
Amen.
Tafuta hata ambaye ako na macho ya kiroho na sio macho tu, ndio unijue mimi, unione mimi vizuri kiroho, ni uwe mkali na macho makali ya kiroho. Hivyo tu. Na unaweza kutana na mimi na uniulize maswali nikuulize, kwani wewe usiniangalie, kwani macho wewe ni nini wewe? Mimi niko na kiburi, sikudanganyi, kiliona mahali kiko. Kwani ni kiburi? Na Mungu ana kiburi. Sababu yale ambayo nimepitia hapa chini ya jua, wewe wachana tu na mimi. Nimetengenezwa na Mungu mwenyewe, sio mwanadamu, mtu mwili. Amen.
Amen.
Na Mungu hajanitengeneza kwa urahisi, vigumu na vikali sana, ndio niwe jinsi. Amen.
Amen.
Ndio mimi husema ya kwamba mwanadamu, mtu unatembea kwa miguu miwili hapa, yenye naweza nikachukua hizo miguu na nikuweke chuma, tembea na chuma. Mimi wewe ukipinga unapinga nini? Si ufunge mdomo ama niufunge, niotoe uwabubu na niweke wewe ufunge hiyo kinywa chako. Kwa sababu ambaye ameundwa na Mungu, ameundwa na Mungu. Huyo utafanya nini na imefanyika? Enda ukaambie Mungu usitengeneze watu kama hawa basi. Kama uko na uwezo. Amen.
Amen.
Mungu anamtengeneza na anamteua ampendaye. Sio yule kwa akili zako lazima uende ukainamie. Sitaki kwenda huko. Amen.
Amen.
Nikasema hivi. Jamani, ambaye amenipatia hizi nguvu zote, haya mamlaka yote ya kwenda mpaka bandari kuombea wagonjwa wa mauti, kunena na kansa, kunena na wazimu, kuombea watu ambao wamelemaa. Jamani, na mbona mimi sijavaliwa na huo ulemavu? Sijawahi tembea na chuma na siwezi tembea nacho, na naombeanga watu wa vyuma kila kwanza.
Mwaka uliopita mpaka leo hii. Wewe unacheza wewe. Amen.
Amen.
Nilipokuwa naambiwa enda Mathari na Yesu, enda Mathari Mental, ulikuwako, ulinituma au kuwako na huko ulinituma? Kwa hivyo funga kinywa saa zingine. Amen.
Amen.
Na kama uko na macho ya kiroho yatumie. Amen.
Amen.
Kama kweli sio Mungu ambaye amenifanya jinsi hii, kama kweli sio Mungu ambaye amenitenga na kuniteua, kama kweli sio Mungu amenipatia altar ama madhabahu haya Nairobi, jamani, mimi ningekuwa nimeshavaliwa na kansa kitambo, ningekuwa nikienda kwa wagonjwa wa mauti nishakuwa na magonjwa ya mauti, ningekuwa tangu nitume Kenyatta Cancer Center niko na kansa zote. Nilikuwa nimetumwa na Yesu Mathari Mental, ningekuwa na wazimu shanipiga ama kupiga familia yangu. Leo hii bado niko na uzima wa Yesu kwa sababu niko juu ya hayo magonjwa yote. Yesu aliniambia, mwanangu, na kutuma kwa sababu nimekuweka juu ya magonjwa.
Amen.
Nenda wape uhai niliyokupa.
Amen.
Si leo niko hai, sinaambukiza watu uhai tu.
Amen. Amen.
Hawaendi hospitalini, wao wanapona, wanasahau na madawa na familia zao.
Amen.
Mbona sijakuwa wazimu? Mbona sijakuwa na hizo kazi? Amen.
Amen.
Kwa nini? Si ujiulize hiyo swali wewe. Amen.
Amen.
Kuna watu ambao Mungu anaandaa. Kuna nyota Mungu ambazo anatengeneza mwenyewe. Mwenyewe Mungu mwenyewe anatengeneza, anateua, anatenga, anaunda, anatengeneza, anajaza na nguvu zake. Huyo ukimuona wewe utasema umemtengeneza yeye mwanadamu wewe. La. Kuna Mungu ambaye huteua. Amen.
Amen.
Kuna Mungu ambaye anateua, anatengeneza, anaumba, anaunda, inakuwa safi dhahabu yake, alafu anaiachilia chini ya jua iende ing'ae kama jua.
Amen.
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 Nyota ambazo Yesu atatengeneza, jamani, ziko, ziko, ziko. Amen.
Amen.
Ziko. Mwingine akasema hivi, wanavaa kama watu fulani. Sitaki kwenda hiyo njia leo, sitaki kwenda hiyo njia, sitaki kwenda hiyo njia, lakini sasa jamani, sikia, wanavaa kama watu fulani. Sasa wewe unajua hao watu walikuwa na biashara nzuri, ziko na fedha, au mnaona tu tuliwacha tu tukaenda kujibamba huko tukihubiri. Kazi ya Yesu Kristo sio rahisi, inaitwa huduma, si kazi ile malipo.
Amen. Amen.
Na kabla mtu awache biashara yake afanye hii, ailipwi, ako na bills, ako na watoto wa kusomesha, ako na kazi zake amewachana nazo zote zenye zilikuwa na mapato. Huyu mtu uko sure kabisa amewacha kwa sababu anajifurahisha. Tulikuwa watenda dhambi kabisa. Mimi nikasema nilikuwa nimechoka na kanisa na nimewacha kanisa. Mwenzangu hapa anaitwa Masi. Yeye alikuwa akienda kanisa anapeleka familia wanakaa na wakiketi, anaamka polepole, akipigiwa simu anaenda kwenye biashara, anaacha katikati service ikiendelea. Je, hao watu kabisa wanamhubiri Yesu 24/7. Wewe unataka kusema jamani, jamani, ni mapenzi yetu. Haujui huduma ya Mungu nini? Haujui Mungu anabadilisha watu.
Amen.
Haujui. Amen.
Amen.
Mimi nilifika kiwango wakati fulani nikawa hata sina Biblia na siitaki. Amen.
Amen.
Mume wangu mimi mwenyewe amesoma katika chuo cha teolojia kabisa kule Eldoret huko.
Ananiambia twende church. Naambia siendi. Mimi sikuwa naenda kanisa kabisa. Kwa nini? Nimezaliwa kwenye misingi ya kikanisa, nimelelewa katika kanisa kabisa, lakini nilikuwa natesekea kanisani, nilikuwa naugua kanisani, nilikuwa nimekataliwa na niko kanisani na namngojea Mungu. Wakati mapito yamekuwa makali na mazito, magonjwa ni kwangu, watoto wangu hawezi wakakaa bila madawa na magonjwa, mume wangu ako na matatizo hivyo, na niko kanisani na namwamini Mungu. Ifika mahali nikachoka. Amen.
Amen.
Nimeombewa na mchungaji wangu, nimechoka huyo, nikaona ni kama asaidii. Nikaenda nikaombewa na mwingine asaidii, na wengine na wengine. Nairobi niliombewa mimi. Amen.
Amen.
Na kuna kuombewa bila kulipa fee ama pesa. Amen.
Amen.
Si mimi nilisema nitoe 30,000 na nikatoa na nikaombewa. Na hakuna kitu huyo mtu ananiombea. Zero. Amen.
Amen.
Nilifika mahali nikachoka na kanisa. Hata ulizeni watoto wangu, ulizeni mume wangu. Niliwacha kwenda kanisa kitambo. Amen.
Amen.
Nikachoka. Siku ya Sunday ikifika, hiyo ndio siku siwezi kosa kufungua biashara. Hiyo ndio siku kuna wakazi, kuna pesa, kuna flow. Sasa wewe ukiniambia kwamba wanakaa kama ushaona nani mtu wa yule bwana? Amen.
Amen.
Labda muangalie Masi mseme hiyo nguo inafanana na kina fulani. Lakini mimi mwenyewe ndio nimepatia Masi hiyo kazi, sio nyinyi. Na sio kina fulani. Mimi nimepewa ila Yesu, mimi nimempa hiyo kazi. Amen.
Amen.
Sikia. Ambao tulikuwa wenye dhambi na kasoro na kumkana Mungu na kumkataa huyo Mungu. Leo hii Yesu akatengeneza nikawa jinsi. Amen.
Amen.
Nikapewa mtu mwingine hapa kweli naye pia ambaye nikaambiwa na akusaidie madhabahuni kwa kazi ya Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Yesu Kristo aliponipatia huyu mtu anaitwa Masi, jamani sikia. Basi kama ni alikuwa anakataa kanisa. Na mume wake siku nyingine akasema hapo, walikuwa wanaamuka wanaenda kanisani, wataenda vizuri, atawaandaa waende wote na watakaa pamoja kwa viti na watoto, familia. Lakini simu azimi. Amen.
Amen.
Simu customer akiingia tu hivi atachukua simu hapo, mwambie ndio huyo anakuja, na ameenda na arudi. Kuna Mungu ambaye anabadilisha watu.
Amen.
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 Leo hii usiku ako kwenye maombi kuanzia saa 9 mpaka saa 9, masaa 3 wananena na Yesu, afungi mdomo.
Amen.
Inatoka wapi? Leo hii kwenye ibada hizi tuko hapa tunahudumu na yeye. Jamani, ambako natumwa na Yesu Kristo, naenda na yeye.
Amen.
Hiyo biashara yake ilianza kumtoka hivi, anafanya kitu kinaitwa huduma ya Mungu.
Amen.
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 Huduma ya Mungu, anatumikia Yesu.
Amen.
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 Akaniambia hivi siku nyingine, alikuwa anaitwa, si alikuwa na marafiki wanaweza jitoa waseme tunaenda out. Amen.
Amen.
Wanaenda out, kwenda out ni mtu ako na familia yake, amepanga watoto wake vizuri, wataenda out. Kama ni kukunywa pombe, pombe itakunywa hapo.
Amen.
Leo hiyo anatumikia Yesu.
Amen.
Wewe ni nani ambaye unasema watu wana wacha Bwana? Amen.
Amen.
Mungu hubadilisha mwanadamu tu.
Amen.
Mungu ndiye abadilisha mtu.
Amen.
Akikutenga akutumia, amekutenga akutumia.
Amen.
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 Yesu ni mzuri.
Amen.
Yesu ni mzuri, watu wa Mungu.
Amen.
Hiyo kitu mimi nilishindwa kukunywa, inaitwa pombe. Mimi wakati nilikataa kanisa, nilichoka na kanisa.
Kabisa. Na nilichoka na kanisa kwa sababu ya mapito. Amen.
Amen.
Matatizo ni mengi na kanisa inisaidii. Na sijui kwenda kwa waganga kwa sababu sijafundishwa kwenda kwa wachawi tangia utotoni kwetu. Amen.
Amen.
Sasa mimi sijui kwenda kwa waganga na kanisa inisaidii. Nikaachana na kila kitu. Nikawa nikakaa hivyo. Sisomi Biblia, siendi kwa waganga, lakini niko mgonjwa. Lakini hata hivyo naenda biashara kila siku. Kuanzia Monday mpaka Sunday niko kwenye biashara yangu. Amen.
Amen.
Mpaka watoto wangu wamefika class 4, 5, 6 mpaka 8. Hawaoni mama akienda kanisa. Form 1. Na huyo ni mtu ambaye sasa yuko third year Nairobi campus. Mimi hajaniona nikienda kanisa. Kwani nilichoka? Kanisa kama isaidie mimi. Pata kanisa ambako Yesu wako umuone.
Amen.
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 Mimi wanasema hivi, historia ambayo ni yangu ni nzito. Amen.
Amen.
Ni nzito, ni refu sana. Amen.
Amen.
Na hata wakati mapito yalikuwa hayo makali. Sasa hebu niambie, siendi kwa kanisa na siendi kwa kanisa, nilichoka. Sababu hakuna Mungu. Hakuna nguvu zinaweza niponya. Hakuna kitu napata kule na siendi kwa waganga. Utaumia hapa katikati, hapa katikati ndio unapigwa kama mpira. Maroho inakupiga kule, mengine inakupiga kule, na kule unapigwa na mauti, magonjwa huku, kukosa huku, umasikini huku, uzizi huku, na maroho inakuvaa huku. Na hakuna kitu unaweza fanya, na ukienda kwa pasta wako anakuambia, tunaomba, jamani si nishaombewa. Pasta wangu akafunga na akaomba, lakini zero. Kwanza huo usiku ndio nilioteshwa ndoto ambazo zina mfano, haziishi. Moja ikiisha ingine inaendelea na ingine, na zote ni ndoto za mateso na mapigo. Na nimetoka kuombewa na pasta. Na nikisema pasta, sisemi pasta mdogo, namaanisha mchungaji. Amesoma chuo cha theolojia, ako na ako mbele, Dr. So. Kuna majina fulani zinaandikwa hapo. Kwanza DR Bishop pra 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 pra, alafu nyingine. Wasomi tu, lakini msomi bila nguvu ambazo ziko kwa kile ambacho kilikuwa kimenivaa ilikuwa ni zero. Amen.
Amen.
Nikapata msomi mmoja wa Yesu Kristo. Siku moja the year 2022, Jacaranda ka Nairobi. Amen.
Amen.
Msomi mmoja tu anaitwa Yesu, akimvaa mwili wa mtu kadogo na kamevaa white na kanatoka Mombasa. Huyu msomi akanena na mimi siku moja hiyo, jamani, katika crusade nikakombolewa, nikapona na nikawekwa huru.
Amen.
Na nikaokoka ya ukweli.
Amen.
Na tangu hapo nikajua kuomba, nikajua njia za Mungu, nikaanza kupata nguvu. Akawa ananitokea, ananielekeza, usifanye hii mtoto wangu, fanya hii, funga leo usikule, kesho omba, funga asubuhi, funga asubuhi, kula usile, vaa hii, utoa hii, usivae hizi sio zako, toa ya mavazi. Ananielekeza, ananielekeza. Na mimi nilikuwa na timu tu ambayo sijaimuona hivi. Nilimuonea kwa podium akiwa amesimama huko na ni katika crusade, na mimi niko huko na naomba. Amen.
Amen.
Sikia, kutoka hapo nilianza kumuona physically, alianza kunitokea. Amen.
Amen.
Kunitokea ni kunielekeza. Kunitokea ni kuniambia tuma sacrifice kwa ajili ya watoto. Tuma sacrifice kwa ajili ya kazi yako. Tuma sacrifice, itisha nguvu za maombi madhabahuni. Itisha nguvu za maombi. Natuma, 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 natuma. Nikatoka, nikaenda ibada meza Bwana kule. Nikatoka, nikawa mtoto kule, nikawa mwana. Usiku na mchana naona galile chana. Wewe nikuulize, nani ambaye anakutokea usiku? Nani ambaye anakutokea na anakuelekeza nini? Wenda maroho inakutokea inakwambia, unaona ile nguo yako ndefu ile, Ukangi smart ukivaa hiyo. Vaa ile fupi. Na uvae ile blouse nyingine hapa inaonyesha vizuri. Na uvae zile nguo zingine zinazidi inafika hapa mpaka huko chini. Hizo ndio smart. Nani ambaye anakutokea usiku ukilala, ndoto gani unaota? Kila kitu kiko na maana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sababu yule mtu, huyo msomi mmoja tu, huyo msomi mmoja alianza kunitokea, ananena na mimi, na mimi namsikia ile kitu ananiambia nafanya. Mtiifu kiwango gani?
Amen.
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 Kwangu kutii, napanda kiroho tu, napanda tu kiroho, napanda kiroho, napanda kiroho.
Amen. Amen.
Hii sijawe chana na mimi. Amen.
Amen.
Je, yeye hutokea watu? Si yeye hutokea watu? Si yule mzee hutokea watu? Sana. Sababu gani? Ni Mungu ndani yake. Na Mungu akitaka, ukimuona akikutokea anakupitisha message. Amen. Hapo ni ujumbe fulani.
Amen.
Ama anakuja kuondoa mabaya isikupate.
Amen.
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 Vile mimi husema leo hii, jamani, si mimi hutokea watu, si watu husema na watokea watu. Amen.
Amen.
Na kama ukiniona na kutokea, Yesu ndani yangu ako na ujumbe. Amen.
Amen.
Yesu ndani yangu ako na kitu ambacho anataka, anazuia kwako kisikutendekee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni Mungu ambaye huvaa mwili wa mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Mimi nilikuwa nafikiria natii ule mzee. Amen.
Amen.
Namtii yeye. Sasa nilikuwa sijui nitauliza nani, mbona namuona? Mbona ameniambia nisivae hizi? Nilikuwa navaa jeans. Mbona ameniambia toa hizi nguo sio zako? Na nikaacha kuvaa. Nikawa navaa nguo ziko na maua. Akaniambia hizi vazi sio zako. Nikatoa kando. Amen.
Amen.
Huyo Mungu akiwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa namsikia na kumtii kiwango hicho. Je, sikuwa na mtu wa kuuliza. Nilikuwa naenda kanisani kule. Mimi nilikuwa nimefanya ile kanisa yangu kabisa. Amen.
Amen.
Nilikuwa kutoka hapa na kwenda kanisani na kumaliza ibada na kurudi. Mimi kwangu nilikuwa ni kama kutoka hapa na kwenda Nairobi. Niko Koroboi kufika Nairobi na kurudi. Nilifanya hivyo, ilikuwa karibu hivyo kwangu. Amen.
Amen.
Kutoka Friday night asubuhi Saturday naamuka huko naingia service, namaliza nalala, asubuhi naingia service Sunday namaliza narudi Nairobi usiku Monday naamka Nairobi. Si mimi nilikuwa nafanya hivyo kila wakati na nikawa naiona ni karibu sana sababu ni madhabahu yangu, nilikuwa nimefanya madhabahu yangu. Amen.
Amen.
Amenilea, amenikunja, amenielekeza. Lakini je, nilimpata nikamuuliza? Sikumpata. Nimeenda Mavueni mara ngapi? Niende nikamuulize. Amen.
Amen.
Hapo hapo hiyo wakati 2023. Lakini siku niliyosikia 2023 mwezi wa 7 tarehe 10, ile sauti ilivyong'aa, mwanga ulivyong'aa kwa mlango wangu nikiomba. Hapa nimeshapanda kiroho kabisa. Na ule mwanga ukatoa sauti na sioni sura yake. Na hapo nimezoeanga mimi kumuona. Sikuwa naona sura tu, mimi nilikuwa namuona akakuja physically na tunatembea na ananiongelesha na ananiambia mtoto wangu fanya hivi. Usifanye hivi, fanya hivi. Amen.
Amen.
Anielekeza. Siku hiyo nilipoona ule mwanga, maisha yangu alikuwa yakichukua mkondo mwingine mpya. Nikaanza kuona niko kwa kanisa kubwa, niko na kanisa na naombea watu wanapona. Na ule mtu ananisaidia ananishikia Bible. Huyu masi tu. Jamani, the year 2023 kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 huko. Amen.
Amen.
Hizo siku zote wataka kusema kabisa kabisa, nikawa hivi mpaka wakati Yesu Kristo alivyonitengea madhabahu haya. Nilikuwa najua mimi naonanga Ezekiel. Amen. Lakini Yesu aliponitenga akanipatia madhabahu haya, jamani, aliniambia hivi, tangu sasa hautamuona. Sababu nilikosa kumuona kwa masaa. Yesu hapo akaniambia, ni mimi nimekuwa ndani ya ule mwili umekuwa ukiona. Amen.
Amen.
Nikamjua, oh Yesu, ni wewe ndani yake ndio umekuwa ukinielekeza. Akaniambia, ndio mtoto wangu, na tangu sasa hautakuwa unamuona. Ndani ya roho yangu nikauliza, nani ataniongelesha? Na kwa sababu Yesu Kristo sikiza roho, akaniambia, mtoto wangu, mimi nitakuelekeza hapa, na naongea na sauti yenye iko kwa mwanga. Naona mwanga na sauti inatoka kwa mwanga, na niko kwa nyumba yangu. Amen.
Amen.
Akaniambia hivi, ni mimi nitakulea kuanzia sasa. Na saa hiyo naongea na mtu mwenye sioni mtu, sioni sura, naona mwangaza mkali na sauti inatoka kwa mwangaza, na ni sauti nzuri ya upole, nzuri.
Amen.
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 Akaniambia, ni mimi Mungu, nimekutenga, nimekuteua kati ya wengi. Amen.
Amen.
Nikutumie, nitaongea na wewe mimi, niulize mimi kila kitu, na mimi nitakwambia kila kitu. Amen.
Amen.
Tangu hapo niliacha kumuona ule mzee kabisa, nikawa naona huu mwanga, nasikia hii sauti, nanena na huu mwangaza, nanena na hii sauti, ananifundisha, ananipatia nyimbo zake, ananifundisha, akanitengea madhabahu, akaniweka pale, ananiambia fast, hakuna kukula na hakuna kukunywa, siku 7 zikaisha, siku 10 zikaisha, siku 12 zikaisha, siku 7, siku 5, siku 9, siku 8, siku 3. Nani ambaye anakuambia usikule na usifunge? Amen.
Amen.
Ati usikule ama funga siku 2. Siku zingine anafunga yeye kwa sababu ni baba kwa kiroho. Mimi nafunga mimi. Mimi tu. Amen.
Amen.
Nafunga mimi mwenyewe sababu madhabahu haya ni yangu, Yesu alinipa mimi.
Amen.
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 Najitenga na yote mimi. Mimi sibebwi na mtu, nabebwa na Mungu. Amen.
Amen.
Siombewi na mtu. Hii madhabahu neema ambayo na watu wanapona hapa, hakuna mtu anaitwa ule mzee amekanyanga hapa, wala anijui. Amen.
Amen.
Lakini si watu wanapona.
Amen.
Si Mungu mwenyewe ni madhabahu yake, anaponya mwenyewe watu wake.
Amen.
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 Si anakota vyuma mwenyewe.
Amen.
Kweli kabisa anafanya haya. Imani yako kwa Mungu inatosha. Amen.
Amen.
Mungu akiamua kukupata atakupata. Kama Mungu ameamua ya kwamba utatumika kwa madhabahu yake, hata kama wewe umwenye dhambi kiwango gani, sikudanganyi, siku moja utatumika.
Amen.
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 Siku moja tu Yesu Kristo atakutumia kwa madhabahu yake. Wakati wewe unakumbuka Yesu akiniambia hivi, mtoto wangu niitishe kitu kikubwa. Mwanangu, niitishe kitu kikubwa cha dhamana. Kwa akili zangu nikauliza hivi, kwani kuna ingine kubwa kushinda hiyo? Hakuna ingine kwa mawazo yangu, mimi sijawahi sikia na sijaiona na hakuna. Amen.
Amen.
Akaniambia niitishe kubwa. Aliporudia mara ya pili, nilimwambia Yesu, nipe hiyo kubwa na hiyo ya dhamana.
Amen.
Najua ile Yesu alinipa.
Amen.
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 Najua. Mimi najua nilichopewa na Kristo Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua mimi kile ambacho Yesu alinipa. Aliponiambia mara ya kwanza niitishe kitu kikubwa na kitu cha dhamana. Amen.
Amen.
Na nikamwambia Yesu, nipe hiyo kubwa Najua alinipa kubwa kiwango gani. Na ndipo wanasema ya kwamba huduma Yesu alionipa, huduma ya madhabahu Nairobi hata ni huduma kubwa na ni huduma ngumu na zito.
Amen.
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 Yesu ikiwa ni kwa ajili ya neema zake tu, akaona ni vyema na akaona huyu mtu na hii sura inaweza, huyu mtu anaweza akabeba kitu kikubwa kwenye mabega yake. Kwake Mungu ni haleluya.
Amen.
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 Anasema jamani, kwa ajili ya neema tu. Jengepea wengine, si ni wengi hapa chini ya jua wazuri, wasomi, wazuri, wenye majina makubwa. Kwa nini mimi? Kwa nini akanipata kupitia kwa ule mtu? Sababu Mungu alikuwa ako ndani yake, yuko mpaka leo hii ndani yake, anamtumia tu kama chombo tu.
Amen.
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 Mungu hawezi akakupata mahali hayuko. Amen.
Amen.
Anaweza tu akakupata kupitia kwa mwili ambaye amejitwalia jiji. Amen.
Amen.
Akupate, akutumie mahali pake, madhabahuni pake.
Amen.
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 Jamani, Yesu ni mzuri.
Amen.
Yeye ndio okota vyombo dhaifu.
Amen.
Wenye dhambi anawasafisha.
Amen.
Anawasamehe yote.
Amen.
Dhambi zote na makosa anaziondoa.
Amen.
Yote anasahau.
Amen.
Na anaanza tena kipindi kingine cha kumwabudu yeye na kusema na kutumika kwenye madhabahu yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni Mungu ndiye uteua. Amen.
Amen.
Hata na wewe, hata unasema kama mimi ulikuwa mwenye dhambi, unaenda biashara usiku na mchana, unafikiria pesa usiku na mchana, unafikiria kuhusu familia yako na maisha yako na watoto wako. Ilikuwa mimi. Yesu anaweza akakubadili vile ulivyo.
Amen.
Akutumie kwa ajili ya kazi yake.
Amen.
Jinsi apendavyo yeye.
Amen.
Tangu mwanzo Yesu aliniambia hivi, huduma mlionipa na kile ambacho ameweka ndani yangu ni kwa ajili anataka kunituma kwa wale ambao hawafai.
Amen.
Akaniambia hawafai machoni pa ulimwengu.
Amen.
Hawa ni wale ambao wanaitwa wenye dhambi. Na akaniambia hivi, mwanangu, nilikuja mimi Yesu nikafa kwa ajili ya wenye dhambi, sio kwa ajili ya wasafi na wazuri. Lasha. Yesu alikuja kufa kwa ajili ya wenye dhambi, awakomboe. Amen.
Amen.
Wawe huru. Alikuja ni kwa ajili ya wenye kansa, aponye kansa, awape uhai.
Amen.
Alikuja ni kwa ajili waliokataliwa, awapatie kibali chake wakubalike ulimwenguni.
Amen.
Kwa masikini na fukara, aondoe masikini na fukara, awatajirishe wao na awafanikishe.
Amen.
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 Yesu alikuja kwa wenye dhambi, wenye kosa, waliokataliwa.
Amen.
Alikuja kwa wafu ambao wametafuna na maroho ya mauti.
Amen.
Magonjwa ya mauti, aondoe wape uhai.
Amen.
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 Yesu alikuja kwa wenye dhambi tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, sitaki kwenda leo sana nisije nikakosea masaa. Amen.
Amen.
Nisije nikafanya ibada za Yesu Kristo kuchelewa. Ibada hizi ni zake, sio zangu.
Amen.
Jamani, wewe mtu wa Mungu, Mungu na akubadili.
Amen.
Ukiwa uko mwenye dhambi, nilikuwa mwenye dhambi, Yesu akanisafisha.
Amen.
Atakusafisha vile vile, akufanye chombo chake.
Amen.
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 Akufanye upya mara tena.
Amen.
Uishi bila matatizo, bila maovu, bila uchovu wote, bila kukataliwa.
Amen. Amen.
Ufanikiwe. Amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni atubariki sote. Wacha nifikie hapo siku ya leo kwa ajili ya mahubiri ya leo. Amen.
Amen.
Nafikia hapo. Tamani ninge kipindi kingine sasa kwa neema ya Yesu Kristo tukaweze kuingia kwa ajili ya matoleo. Tukaweze kumtolea Mungu dhabihu zetu na zaka zetu na sacrifices zetu. Ambayo unatamani kumtolea Mungu sacrifice yako, nambari ya matoleo iko pale. Tolea Mungu dhabihu yako, andika mahitaji yako iko pale. Na kama wengine wanauliza nambari ya kanisa ni gani? Nambari ya kanisa ni gani? Nambari ya kanisa ni 07 23 54 89 77. Amen.
Amen.
Narudia tena 07 23 54 89 77. Amen.
Amen.
Ama unaweza ukatumia nambari ni 2 Za hii madhabahu. Amen.
Amen.
Hizo nambari huwa sichukui simu, usinipigie simu, sitachukua. Amen.
Amen.
Usiandike ujumbe, sitakujibu. Tuma dhabihu yako, andika mahitaji yako. Yesu aliniambia hivi, hii simu ni ya kubeba mahitaji ya watu, ni ya dhabihu na mahitaji ya watu wake, sio watu wangu, watu wake. Madhabahu ni pake. Amen.
Amen.
Kubeba mahitaji, matatizo, magonjwa kupitia kwa dhabihu zao hapo. Amen.
Amen.
Unaweza ukamtolea Mungu hiyo nambari na ukiwa na matatizo yaandike pale. Amen.
Amen.
Tuma kama ni dhabihu, unajua hii ni sacrifice. Jamani, kwa madhabahu haya andika hiyo hitaji yako. Amen.
Amen.
Unaweza ukatumia nambari 0725 725489. Amen.
Amen.
Hizo nambari ya pili ya madhabahu haya iko na nambari mbili peke yake. Amen.
Amen.
Hizo nambari zote mbili zaleta jina moja, Damaris. Amen.
Amen.
Zikileta Damaris imefika moja kwa moja kwa madhabahu. Amen.
Amen.
Hakikisha iko na hitaji, kama unajua imebeba hitaji yako. Amen.
Amen.
Hakikisha umeandika hitaji pale, kama unajua umetolea Mungu sacrifice. Sacrifice ubeba hitaji. Nisije Mungu akaona dhabihu aniuliza sasa hajaandika, nitamfanyia nini? Nitamwambia Mungu mfanyie nini? Na sijui. Amen.
Amen.
Kama unajua imebeba hitaji, andika hiyo hitaji. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
07, acha nirudie hizo nambari tena, ni mbili. Amen.
Amen.
07, nambari ya kwanza 0723 54 89 77. 07 23 54 89 77. Amen.
Amen.
Nambari nyingine unaweza ukatumia 07 25 72 54 89. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Italeta jina moja Damaris, na itakuwa imefika kwenye madhabahu haya. Jamani, ibebe mahitaji, ibebe matatizo yako, kama unajua ni dhabihu, na kama ni sadaka ya kawaida, sawa. Mungu vile vile hupitia kwenye sadaka zake. Amen.
Amen.
Ambapo unajua ni sadaka shukrani, andika sadaka ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya shi na shi ambao amekutendea kwenye madhabahu haya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Andika tu kila kitu hapo. Hiyo ndio dhabihu, ndio nambari ya kanisa. Amen.
Amen.
Hiyo ndio nambari ya kanisa, hiyo ndio nambari ya madhabahu ya Newlife church- NairobiAltar. Madhabahu haya, huyu mtu madhabahu ni. Amen.
Amen.
Jamani, masaa haya naomba kumtolea Mungu hata ni kwa ajili ya ujenzi tu jamani, kwa ajili ya ujenzi. Hii kanisa sijajenga. Amen.
Amen.
Tangia nisimamishe sijajenga. Amen.
Amen.
Natamani sana niweze kujenga hii madhabahu. Hii madhabahu. Amen.
Amen.
Natamani sana ambao uko hapo katika YouTube. Amen.
Amen.
Hii madhabahu nafaa niijenge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuijenga hii madhabahu iwe vile ambavyo inafaa ikae. Amen.
Amen.
Sijajenga kabisa. Natamani, sina huo uwezo wa kifedha wa kujenga shi. Amen.
Amen.
Hatuko wengi hapa. Hii madhabahu ulipiwa, tumeliza hapa. Amen.
Amen.
Tunalipia kila mwisho wa mwezi. Huu uwanja nafaa niweke ua. Ukweli hata katika YouTube kunaye alikuja akatoa dhabihu ya ua. Amen.
Amen.
Alitoa sengenge hapa. Amen.
Amen.
2 rolls. Amen.
Amen.
Akaweka hapa na hooks zake. Huyo ni mtu. Hizo ziko zimewekwa tu. Amen.
Amen.
Tumekosa nini? Tumekosa fedha za kuweka poles na za kuongeza another roll. Another one roll tuongeze na tuweke poles na fundi watengeneze. Amen.
Amen.
Waweke ua angalau madhabahu yaache kukanyangwa na kila mtu. Si vizuri. Amen.
Amen.
Sio vyema madhabahu inakanyangwa na kila mtu. Na hapa ndipo Mungu hushusha nyayo zake, vitu vyake. Natamani kabisa ndani ya roho yangu niweze kuweka ua. Amen.
Amen.
Angalau aache kukanyangwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekosa hizo fedha za poles, nimekosa fedha za kuweka kuongeza one roll na Na pesa za fundi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aweze kuchimba na izungushwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo natamani kujenga hii madhabahu kabisa, ikae vizuri.
Amen.
Ni nzuri, ni safi, ni kubwa, ni ya maana, inaponya watu hivyo hivyo.
Amen.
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 Ukiniwezesha, Yesu aliniambia hivi, sadaka yote ambayo ama any sacrifice ambayo nina numbers za Mungu is numbers. Amen.
Amen.
Nazishika hapa kwa sababu Mungu ameshaziweka ziko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ziko kwa hii kitu, kwa hii madhabahu, kwa sababu sijajenga hivyo. Kule Lang'ata nilikuwa nimeziandika mahali, hapa sijajenga, hakuna mahali nimeziandika. Mungu ameziandika hapa, ni vile uone. Amen.
Amen.
Hizi nambari ambazo ni prophetic numbers, number 5, number 7, number 10 and number 12, akaniambia kwamba jamani, yeyote yule anatamani kujenga madhabahu haya amtolee Mungu kwa hizo nambari. Mungu akaniambia hivi, atabakia kwa Mungu wake na kizazi chake chote.
Amen.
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 Eri ambaye utamjengea Mungu madhabahu, alafu Mungu wa madhabahu haya abakie kwa Mungu wako na Mungu wa kizazi chako chote.
Amen.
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 Kwa kumtolea Mungu dhabihu yako ya ujenzi. Amen.
Amen.
Umejipatanisha na Mungu moja kwa moja, wewe na uzao wa tumbo yako wote.
Amen.
Kizazi hakina mwisho.
Amen.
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 Na eri ambaye anajipatanisha na Mungu wa uhai, yeye na uzao wa tumbo yake wote. Amen.
Amen.
Wewe utabakia wako na uzao wako wote. Hakutakuwa na mauti kwako kwa nyumba yako mara tena. Amen.
Amen.
Kwa ajili ya kumtolea Mungu dhabihu kwa ajili ya ujenzi. Amen.
Amen.
Ambapo utamtolea Mungu sadaka yako yoyote, dhabihu yoyote ile, ni moja kwa moja inaenda kwa ujenzi. Najaribu kukusanya, niweke, nitengeneze madhabahu, niweke ua, na ngojea stima ikuje, haikuji, lakini itakuja. Amen.
Amen.
Ishakuwa applied kwa Kenya Power, tunangojea. Amen.
Amen.
So kujenga ua, kujenga hii madhabahu angalau, jamani, tuweze kufanya ibada vizuri. Hata Mungu mwenyewe akishuka kwa nyayo zake impendeze tu. Amen.
Amen.
Iwe ya kupendeza. Na akamwambia hivi mtumishi wake Hagai, mtumishi wangu Hagai nabii, waambie watu wanijengee mimi Mungu nyumba ambako nitashuka kwa nyayo zao. Na Hagai akakusanya watu na akawaambia hivi. Hicho ni kitabu cha Hagai kifungu cha kwanza. Amen.
Amen.
Akakuja na akakusanya watu na akawaambia, jamani, sikizeni. Mungu yosema hivi, mnatoka kwenye nyumba zenu ambazo ni nzuri nzuri, safi kabisa, hazina matope, zimejengwa vizuri, zimewekwa tiles, ni safi, ni nzuri, lakini mnakuja kwa nyumba ya Mungu ambayo imebomoka bomoka. Mungu yosema hivi, mjengeeni Mungu nyumba.
Amen.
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 Watu wa Mungu, tumjengee Mungu nyumba yake, tumjengee Mungu madhabahu haya. Jamani, Mungu atubariki sote tu.
Amen.
Hata Mungu mwenyewe afurahi.
Amen.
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 Mimi kila kitu na mawazo yangu haya yako kwa kujenga hii madhabahu, yako kwa kujenga hii madhabahu yawe mazuri. Amen.
Amen.
Yakae nzuri tu. Yako kwa kuweka ua kwenye huu uwanja uache kukanyangwa. Yako kwa kuweka hata hapa. Nikijenga hapa hapa nitaweka ile nitaweka. Amen.
Amen.
Niweka ile dust tu itakuwa sawa. Amen.
Amen.
Ni mwange lori mbili, sijui lori moja dust ni pesa ngapi? Ni mwange lori mbili hapa zijae, mbili ama tatu. Zijae hapa, pache kukaa hivi. Amen.
Amen.
Natamani niwezeshe mtu wa Mungu popote pale ulipo, umjengee Mungu nyumba. Jamani, hata mahali ambako anashuka Yesu ashuke mahali pasafi pazuri, vile ambavyo ninajua uzuri wake uko hapa, yeye pia mwenyewe afurahi.
Amen.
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 Tamani sana niombe madhabahu Yesu Kristo tunapoenda kumtolea Mungu ambako na matatizo yako, ambao unatamani kumtolea Mungu kwa ajili ya ujenzi wa madhabahu, tumjengee Mungu nyumba. Ukitumia 1000 yako moja, utumie 5,000 zako, uandike mahitaji yako, Yesu atakutendea mwenyewe, atabakia Mungu wako na uzao wa tumbo lako. Mungu atashukuru. Mungu mwenyewe ndiye atabakia Mungu wako, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakubariki, atakubadilisha, atakuponya wewe.
Amen.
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 Niweze kumjengea Mungu madhabahu yake, Niweze kupata pesa ninunue poles, ni fence. Amen.
Amen.
Simiti 5, simiti 2, simiti hata moja. Nitachukua, nitashukuru, nitanunua, nitajenga hii madhabahu.
Amen.
Nitashukuru sana. Niwezeshe mtu wa Mungu hata katika YouTube niweze kumjengea Mungu nyumba yake. Jamani, tumwabudu Yesu Kristo mahali ambapo hata ni pasafi tu, pasafi pake, patakatifu pake.
Amen.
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 Asanteni sana. Acha niingie kipindi kingine cha kuomba madhabahu.